Sura ya tatu ni ile ya baadhi ya viongozi wa dini au dhehebu moja kujiambatanisha na chama kimojawapo cha siasa na kupelekea maoni yao ya binafsi ya kisiasa kutafsiriwa kuwa ndiyo maoni ya dini au dhehebu wanaloliongoza. Katika hali kama hiyo, itakuwa ni vigumu sana kwa wafuasi wa vyama vingine vya siasa kuishi pamoja kwa usalama na utulivu na watu wa kile chama kingine chenye mrengo tofauti wa kisiasa. Hili ni jambo la hatari kwa umoja wa kitaifa. Aidha, hali kama hiyo inaleta changamoto kubwa katika uhusiano wa mashirikiano baina ya serikali ambayo haina dini na baadhi ya viongozi wa dini wenye mrengo dhahiri wa kisiasa. Wito wangu ni kutochanganya dini na siasa kwa maana hiyo niliyoieleza. Ndugu washiriki wa kongamano na waumini, sura ya nne ni kwamba haitoshi tu kuishi pamoja kwa usalama na utulivu miongoni mwa watu wenye imani tofauti na wale ambao tuna imani moja na mrengo tofauti wa kisiasa, bali pia kati yetu na viumbe wengine. Kwa maneno mengine, hatuna budi kuishi pamoja kwa amani na mazingira yetu. Peaceful coexistence with the environment. Changamoto ya uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi inazidi kukua na kuongezeka, na maandiko matakatifu ambayo Jaji Maraga ameyaeleza yanatueleza kuwa hapo mwanzo Mwenyezi Mungu aliumba kwanza dunia ikiwa na mazingira mazuri. Tunaambiwa kulikuwa na bustani nzuri sana kabla ya kumuumba mwanadamu, ambaye alimwagiza pamoja na mambo mengine kuitunza. Hivyo nawasihi viongozi wa dini zote kuhimiza umuhimu wa kuishi katika hali ya usalama na amani na mazingira yetu kama njia mojawapo ya kudumisha uhuru wa kidini, kwa kuwa mazingira na rasilimali zake kama vile maji ni muhimu katika kumwabudu Mungu na kuwezesha sisi binadamu, wanyama, mimea, ndege na wadudu kuishi pamoja kwa amani. Iona inahusu maadili mema katika jamii kama njia mojawapo ya kujenga jamii yenye amani na utulivu. Dini zina mchango mkubwa katika kujenga familia na jamii zenye maadili mema. Familia na jamii zinazozingatia mafundisho ya dini zinazingatia pia maadili mema na hivyo kupelekea jamii kuishi katika hali ya usalama na utulivu. Lakini kinyume chake, palipo na mmomonyoko wa maadili, vitendo viovu kama vile unyang'anyi, matumizi ya dawa za kulevya, ulevi wa pombe, uasherati, ubakaji, ulawiti na ushoga vinashamiri. Hali kadhalika, matukio ya mauaji ya kikatili, ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto na wanawake, na ubadhirifu wa mali za umma. Hivyo napenda kuwasihi viongozi wetu wa dini na washiriki wote wa kongamano kusimamia kikamilifu swala la maadili mema katika jamii kwa kuanzia kwetu sisi wazazi na walezi hadi vijana na watoto wetu. Shauku yangu ni kuona jamii inayolinda, kutunza na kurithisha maadili mema kwa vizazi vijavyo na kukemea maovu kwa nguvu zote. Tunaweza kufikia azma hiyo endapo jamii yetu itakuwa na hofu ya Mungu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.